Bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiendelea kutimiza siku 29 au siku 30 kujisogeza mbele ya Mungu wetu kwa kufunga na kwa kuomba. Kuna vitu vichache ambavyo wengi tunavifanya. Kwa mfano kama huyu jinsi anavyofanya. Huyu kamaliza kula anakwenda kulala. Unaweza kuwa labda umemaliza kula daku unakwenda kulala, au labda umemaliza kufuturu unakwenda kulala. Lakini kumbuka kwamba chakula chochote unachokula kinachoingia ndani ya tumbo lako, tumbo linatengeneza acid kuhakikisha kwamba linameng'enya kile chakula. Kwa hiyo unapoenda kulala, ina maana kwamba unaruhusu ile acid kutoka kwenye tumbo na kufika moja kwa moja kwenye koo la chakula. Wengine wanasema kwamba kiungulia, lakini mwingine anaweza kusema kwamba amepaliwa, lakini sisi kitaalam tunasema gastroesophageal reflux disease, na maana kwamba asidi imetoka kwenye tumbo na kupanda moja kwa moja kwenye koo. Hemu hakikisha kwamba baada ya kula kaa hata masaa mawili au lisaa moja kuhakikisha kwamba chakula kinameng'enywa, ndipo unakwenda kulala ili kusudi kuweza kupunguza matatizo. Mimi ni Dr. Sizya, tukutane tena hapa hapa Jumatatu ndani ya DW.